Ndugu zangu, naomba niwaambie, Vikumburu hatusifiki kwa sifa njema. Watoto hawa wote wadogo wanategemea baadaye wakikua wapate ardhi ya kuishi na kuendelea. Lakini bahati mbaya, naomba niwaambie ndugu zangu wa Vikumburu, Vikumburu tumeuza ardhi. Vikumburu tumetoa ardhi kinyume cha utaratibu. Vikumburu, mimi nina taarifa, kuna mtu mmoja alikuwa ananadi ardhi kule Dodoma, akiwauzia watu ardhi, anatangaza kila ekari moja kiasi gani, ni gharama kubwa sana. Mtu mmoja akaniuliza, Mheshimiwa Waziri, hili jambo siko kwako Kisarawe. Je, huyu mtu asitapeli? Anauza ardhi kipande, tena anauza kwa mita square. Ardhi ya watu wa Vikumburu ambao wazee zangu wengine ni maskini ardhi yao. Ardhi hii watu wamechukua maekari, wanaenda Dodoma wananadisha kwa wabunge, ekari wanauzia kwa vipande kwa mita square. Sisi hapa tumekaa, ardhi hii imetolewa kwa wachache sana. Tena wamekuja kwa maneno ya kurubuni, kwa maneno laini sana kwamba tunakuja kufanya uwekezaji. Ndugu zangu, mimi ni mbunge wenu. Hata kama hili limefanyika na ninyi hapa, jambo hilo haliko sawa sawa. Nimesikia kuna mtu amepewa sijui ekari 1000 hapa, eti mwekezaji amepewa ekari 1000. Alafu anakuja kunadisha kule bungeni wapate mamilioni. Watu wa Vikumburu wako maskini. Kuna watu wako nasikia mtu amepewa ekari kwa kujenga darasa moja eti na kuchimba kisima. Kichimba kisima na ekari moja na darasa moja mnampa ekari 700. Katika hili naambia uchunguzi kwanza ufanyike, na ikiwezekana ardhi hizo zirudi kijijini. Hatuwezi kuishi katika hali ya utapeli tapeli. Haiwezekani mtu anapewa ekari 700. Mtu anasema kama shida ya maji, mbona hii shida ya maji haijatatuka hapa kama kweli mradi wa maji ungekuwa unasaidia Vikumburu? Mtu anakuja kuzokoa kisima hapa kidogodogo, anajenga na kidarasa ekari 700. Hizi ekari 700 kwa sheria gani ya ardhi mtu mmoja apate ekari 700? Tena nasikia wakati mwingine imekuja kwa giriba. Wamejiunga, amechukua watu karibuni 15. Kwa kila mtu juu kupewa ekari ngapi ngapi, kufuata hizo ekari 700. Alafu kumbe ni ekari ya mtu mmoja anakuja kunadisha bungeni. Hili tunamuomba mkuu wetu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama kwanza ije hapa, kamati ya ulinzi na usalama ije kuhakiki kuona kama kuna utapeli umefanyika hapa katika upande wa ardhi. Hilo jambo ekari 700, naomba niwaambie, mimi ni mbunge wenu. Katika mambo kama hayo siriziki kabisa. Asitumie mtu nafasi yake yoyote kuja kufanya giriba. Vijana wenzangu wale pale pale, nani ana ekari 10 pale? Hakuna. Leo hii mtu kwa Dar es Salaam hapo ekari hizi za malizi za mababu zetu, mtu anakuja kunadisha bungeni pale, anawauzia watu kwa mita square. Ekari moja zaidi ya milioni 10 hapa. Inauzwa hapa Vikumburu ekari moja zaidi ya milioni 10 huko nje ya Kisarawe. Hivi nafanya watu hapa ni mazozoro. Katika hili mimi naamini kuna utapeli, na ikiwezekana ije kufanyika tathmini maalum kuona watu gani walijihusisha na masuala ya rushwa. Naomba niwaambie, mimi naitwa Kanogahano. Haiwezekani. Haiwezekani. Ekari 700. Hawa ndugu zangu hata ekari 2 3 hawana. Ekari moja leo kunauzwa milioni 10 Dodoma, mtu ananadisha ekari moja milioni 10. Eti kwa sababu katika muktasari tumekaa na tumekubaliana. Haiwezekani. Sheria ya ardhi nchi hii inasemaje? Nani anaanza kulimiliki? Mwisho una nini? Kijiji kina uwezo gani? Kijiji mwishoni ekari 50. Leo hii wewe mtu mmoja pata tena kwa kuchukua majina kuunganisha, alafu baadaye kumbe ni hata mtu mmoja. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba DC na kamati yake ya ulinzi na usalama ikiwa na ndani na mtu meneja wa TAKUKURU, mkurugenzi wa TAKUKURU, afisa TAKUKURU na watu wote tuje kufanya uhakiki hapa. Kitu gani kimetokea? Kama kuna utapeli ulibainika dhahiri, ardhi hii irudi kwa wananchi, wananchi waweze kuweka utaratibu vizuri. Na hapa hususani nitamuomba hata waziri mwenzangu aje hapa, Deogratius Ndejembi aje hapa abainishe muktasari yote na kubaini sheria ya ardhi iliyobaki irudi katika wananchi wa Vikumburu waamue maamuzi yao matumizi ya ardhi. Hatuwezi kuridhika watu wanafanya utapeli, giriba kwa ajili ya kunyang'anya haki za watu wananchi wa vijijini. Haiwezekani. Ndugu zangu, hili mwenyekiti wa kijiji, hili tutarani. Hili jambo hili mkuu wa wilaya atakuja hapa na kamati yake. Hiyo ndio kwa dodozi ya kwanza. Kama halijaisha, waziri wa ardhi na kliniki yake waje hapa tutatue. Mimi hamu yangu kubwa, Kilichofanyika nje ya utaratibu kirejeshwe kwa wananchi wa Vikumburu, waendelee kutengeneza uchumi wao. Basi mimi sina lingine zaidi ya hapo. Haiwezekani mtu unatoka huko, unakuja hapa unafanya watu wajinga. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo.